Kuna watu wengi wana mawazo tofauti tofauti, na sishangai kwa sababu sifa ya Mungu mojawapo kila mtu kumpa uwezo wake wa kutafakari nini cha kufanya. Hiyo ni moja ya sifa ya Mungu. Lakini sasa naona kazi kubwa kwangu imeondoka kwa asilimia zaidi ya 90. Kazi kubwa iliyokuwa inaniumisha kichwa ni kutafuta ni namna gani mtu mwenye mistari miwili uje kusoma mstari mmoja. Tafiti maana yake hasa ni kutafuta ufumbuzi gani unaotafuta ili ukufikishe pale unapotaka wewe kufika. Hatimaye unaonesha njia ulizotumia na kufika pale ulipotaka wewe kufika. Na kwa mtazamo wangu, kwa utulivu wangu, naamini kwa uwezo wa Mungu nimefika pale nilipotaka kufika. Swala la huyu kupona, huyu kutopona si kazi yangu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Kuna watu wanaamini Mungu yupo, kuna watu wanaamini Mungu hayupo. Hawa wanaoamini Mungu hayupo sina la kuwashauri kwa sababu huo ni mtazamo wao. Wale wanaoamini Mungu yupo, naweza nikawaambia kitu kimoja tu. Tutizame takwimu, inaweza ikatupa picha. Lakini tuna hospitali nyingi Tanzania. Kila siku kwenye hospitali hizo zinatoka maiti zaidi ya 5, 6 kwenda mbele. Haimaanishi hakuna wataalamu, haimaanishi hakuna juhudi, haimaanishi hakuna wasiopona. Katika kumtibu mtu kuna atakayepona, kuna atakayekosa kupona. Hiyo sio kazi ya daktari. Ndio maana hata ukifa hospitali inabidi uwalipe, kwa sababu wao washafanya kazi yao. Kazi ya kupona na sio kupona si kazi ya madaktari. Hiyo ni kazi ya Mungu kwa wale wanaoamini kama Mungu yupo. Lakini mimi ninachokiona mimi katika upande wangu wa VVU ni kwanza nikiri kuna baadhi ya watu wamekata tamaa kwa sababu ya vipimo. Kata tamaa kwa sababu ya vipimo. Lakini kuna watu wamekata tamaa tu kwa hofu. Mimi kuna dada mmoja na mumewe nilimwambia, bwana, hebu njooni mnithibitishie. Mumewe anaona aibu asiweze kuona tunakwendaje, tunafanyaje, tunapimaje kwa uhakika zaidi. Ukimaliza ile period ya miezi 3, nenda kwenye hospitali ambayo wewe unaamini hospitali hii ikinipa ile karatasi mimi nitakuwa niko salama. Mimi nitafurahi zaidi kama utafata mawazo hayo. Baada ya hapo sasa endelea na maisha yako. Kuna baadhi ya watu sitaki kuwazungumza wala kuwataja, nimefanikiwa wao kutoambukizwa na kutoambukiza ndani ya miaka 8. Lakini hili sipendi kulizungumza kwanza hadi nifikie katika kile kiwango ninachokitaka katika swala la kupoteza ule mstari wa positive. Na ile dawa iliyokuwa katika Unigold ni nyingi zaidi kuliko dawa iliyokuwa katika hichi kipimo. Hii kusema hii ndo kinathibitisha ni lugha za wataalamu wa Kiafrika wasiotaka kujifunza kwa kina. Wanaamini walichoambiwa na wao wanawaambia watu. Mimi sijaona madaktari wengi hata kama labda miko yao inawaziwia, wamefundishwa na maprofesa wao na wao wakafanya tafiti kuthibitisha kile walichofundishwa na maprofesa wao kina ukweli kiasi gani. Sijaona. Asilimia kubwa wanachokichukua kule ndio hicho hicho. Ndio maana tuna wataalamu wengi kazi yao kukopi tu. Haumizi kichwa, ni wachache sana, asilimia 3 au 4 ndio inaweza ikasema hili tumesoma, hebu tulifanyia uchunguzi. Ndio maana sisi kazi yetu ni kuchunguza vilivyotengenezwa na wenzetu, si kutengeneza vyetu. Utakuta wanajiita profesa, anashabikia kitu ambacho kimetengenezwa na mwanaume mwenzake. Hili ndio tatizo la wasomi wa Kiafrika, hasa katika taifa ninalokaa mimi. Wasomi wengi wanaonekana kama nawapinga, lakini ndio ukweli usiokuwepo. Mimi nimekutana na daktari mmoja wa meno anafanya kazi takriban miaka 10. Nimemuuliza baada ya kusoma utaalamu wa meno Ulifanya uchunguzi yote ukaja na kitu kipya tofauti ya kile ulichosoma kwa mwalimu wako? Akaniambia hapana. Nikamwambia ndio maana mna matatizo hayo. Kwa hiyo wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi, kama kinachothibitisha ni ile mistari miwili, anzeni kutabasamu, hakika mmepata jawabu la kutosha. Kama ni ile sijui viral load sijui nini, huko huko msibabaiki sana. Nafikiri nitalifafanua baadaye zaidi ili watu waweze kuelewa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nafasi ya kuyasema haya. Ninaamini haya niliyoyasema yana mchango mkubwa kwa raia wenzangu wa taifa langu la Tanzania na wasiokuwa ndani. Baada ya kusoma utaalamu wa meno, ulifanya uchunguzi yote ukaja na kitu kipya tofauti ya kile ulichosoma kwa mwalimu wako? Akaniambia hapana. Nikamwambia ndio maana mna matatizo hayo. Kwa hiyo wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi, kama kinachothibitisha ni ile mistari miwili, anzeni kutabasamu, hakika mmepata jawabu la kutosha. Kama ni ile sijui viral load sijui nini, huko huko msibabaiki sana. Nafikiri nitalifafanua baadaye zaidi ili watu waweze kuelewa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nafasi ya kuyasema haya. Ninaamini haya niliyoyasema yana mchango mkubwa kwa raia wenzangu wa taifa langu la Tanzania na wasiokuwa ndani ya Tanzania, kwa sababu T.R Msigwa ana marafiki Kenya, ana marafiki Rwanda, ana marafiki Burundi, DRC, South Africa, Malawi. Malawi alikuwa rafiki yangu, Mungu amrehemu, Sheikh Adam ambaye alipeleka message hiyo mpaka Blantyre, na mimi nilikwenda Mzuzu kuwashukuru viongozi wa Mzuzu kwa kuitangaza 4A9 katika taifa lao. Nina marafiki Omani, Qatar, Dubai, Marekani, Uingereza, Jamani, Ujerumani kwa lugha nyingine, na mataifa zaidi ya 10 ambao wao wanafuatilia kila ninachokituma kwenye YouTube na tunazungumza na tunasaidiana sana. Niwapongezeni sana kwa kuniunga mkono, lakini nami leo nawaambia wazi, tumeweza na tutaendelea kuweza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukiona mti unapigwa mawe, ujue mti huo una matunda. Nilikaribisha challenge ikakosekana, na nitaendelea kufafanua kwa nini naonesha vipimo, na naonesha vipimo vya wale watu wenye positive, sio negative. Negative hachukui hata mwezi anapona kwa 4A9 na kirutubisho, hachukui mwezi anapona. 4A5, wanadamu kuna madini fulani wanayo, kuna madini fulani hawana. Kwa hiyo wale waliokuwa hawana walichukua muda mrefu. Tukatafakari ni kitu gani kitaungana na 4A9 kuja kuongoza protini ile ambayo ilikuwa haipo, ili damu iweze kujivua gamba au kujisafisha kwa lugha nyingine, hatimaye ule mstari unaotambulisha kwa mtu positive uondoke. Kwa hiyo katika muda mwingine nitakapoweza kuitafsiri, unaweza ukafuatilia na ukaona namna gani T.R Msigwa anajaribu kuonesha uhalisia huo. Mungu ibariki Afrika. T.R Msigwa yangu, lakini kubwa zaidi ana jina la mama yangu. Hilo naliheshimu zaidi kwa sababu ni jina la mtu ambaye alinizaa na akanilea kwa maadili matukufu sana kwangu. Kwa hiyo hata kwenye ile historia ya 4A9, ile herufi ya kwanza ni kuonesha ishara ya jina la mama yangu, herufi ya pili ni kuonesha ishara ya jina la mama yangu, niendelee kumkumbuka mama yangu, niendelee kuthamini kutokuwepo kwa mama yangu, lakini kuendelea kuthamini yale yote aliyoyafanya katika safari ya maisha yangu. Tulipogundua kipimo hichi ni kinatupotezea wakati, ndipo sasa tukaenda kuona tuende hicho hicho kuna hiyo Unigold. Na wagonjwa wale wote ambao walionisikiliza na wakafata ushauri wangu wote wamekwenda vizuri sana. Ni mgonjwa mmoja ambaye narusha kipimo chake, yeye ni B positive. Ndani ya dakika 12 kipimo kinasema negative. Ndani ya dakika 12 kipimo kinasema negative. Na ukisoma ile karatasi ambayo iko kwenye Unigold na inasema hivyo hivyo, kisizidi dakika 12. Kisizidi dakika 12. Ikiwa dakika 12 haijasema positive, mtu huyo ni negative kwa mujibu wa kipimo.
Mimi sasa nikishamaliza ule mujibu wa kipimo naongeza dakika zingine 8. Je, ndani ya dakika 8 itasoma positive? Bado inaonyesha kama kipimo hicho kinachoonesha. Kwa maana hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimeweza kutatua kitendawili kilichokuwa kinanisumbua. Kubwa zaidi, napenda kuwashauri wale watu wanaotumia mawazo ya Msigwa kutaka kujinasua kutoka kwenye mistari miwili. Unapotaka kupima, hata ukiwa nje, mradi tuna simu za WhatsApp, ni vizuri tukashirikiana kiushauri ili tuweze kuona tunakwendaje, tunafanyaje, tunapimaje kwa uhakika zaidi. Ukimaliza ile period ya miezi 3, nenda kwenye hospitali ambayo wewe unaamini, hospitali hii ikinipa ile karatasi mimi nitakuwa niko salama. Mimi nitafurahi zaidi kama utafata mawazo hayo. Baada ya hapo sasa endelea na maisha yako. Kuna baadhi ya watu sitaki kuwazungumza wala kuwataja, nimefanikiwa wao kutoambukizwa na kutoambukiza ndani ya miaka 8. Lakini hili sipendi kulizungumza kwanza hadi nifikie katika kile kiwango ninachokitaka katika swala la kupoteza ule mstari wa positive. Baadhi ya watu wamekata tamaa kwa sababu ya vipimo. Kata tamaa kwa sababu ya vipimo. Lakini kuna watu wamekata tamaa tu kwa hofu. Mi kuna dada mmoja na mumewe, nilimwambia bwana, hebu njooni mnisibitishie. Mumewe anaona aibu, anasema mimi siwezi kwenda, nitajulikana mimi ni mgonjwa. Kwa hiyo kaamua tu kukaa kwa sababu ana Msigwa akamwita, yeye kapima. Kwanza alipima tofauti, mkewe alivyokuja nikamuelimisha, inatakiwa upime hivi, akawa anapima hivyo. Na hapa ndo tulianza kutilia wasiwasi vipimo vile ambavyo wao wenyewe hawaviamini. Tulianza kuvitilia mashaka hapa. Majibu yakawa yanatoka tofauti. Ukienda kusoma katika ule utaratibu wa karatasi iliyokuwa ndani ya box, inakueleza wazi kabisa kuwa mstari wa control hautakiwi kuwa wiki au kuondoka. Mstari unatakiwa kuondoka ni huu wa unaotambulisha kwa mtu huyu ni positive au negative. Vipimo vikawa vinaenda tofauti. Na mfano mzuri sana, na rafiki yangu mzungumzaji wangu mmoja wa Kichaga, tokea tuanze tulikuwa tunakwenda vizuri vizuri kufika mwisho, tarehe za mwisho za kufunga, kwa sababu tunasema mwisho ni mwezi mmoja na wiki moja au mbili. Ikiwa hatukufika 90% ya kuufubaza ule mstari kutoka medium kwenda nasari, tunakuwa tumefeli. Sasa tulivyofika pale kwenye nasari, ukawa nasari unakuwa ule wa control, huu ambao hautakiwi kuwa huwa positive ndio unakuwa sasa ule wa control. Yani ikawa tofauti. Ikawa tofauti. Nikamwambia acha tubadilishe dawa. Sasa nilikimbilia kwenda kubadilisha dawa pasipo kuzama kwa kina kwenye kuvichunguza hivi vipimo. Hilo ndo kosa katika tafiti yangu nilolifanya. Niliwahi kwenda mbele haraka pasipo kuzama kwa kina kuchunguza hivi vipimo. Nimekwenda mbele nikabahatika kutengeneza second line na ikaleta picha nzuri kwa baadhi ya watu, lakini nikajiuliza kwa nini. Nilivyojiuliza kwa nini ndio nikagundua kumbe vipimo hivi ndio maana hata wao wanasema twende kwenye hiyo Unigold ili tukathibitishe. Sasa nikajiuliza, hata mwanangu ambaye ana jina la mama yangu alinishangaa, akaniambia vipi? Nikamwambia ndio wasomi wenu na wewe unasoma. Mungu akujalie usiwe kama hawa. Kwa nini? Nikamwambia.